Wassalam. Watukufu Waislamu, kwanza nikihitajia kutoka kwenu subra ya muda mchache, takriban dakika 20, ikiwa leo ni kikao cha kwanza, ili tujipange vizuri rasmi kwa Jumatatu ya wiki ijayo. Lakini kwa leo nataka dakika 20 tu mpaka 30, hapo kwenye nusu saa. Ikifika saa 1 kamili, natumai ile risala ambayo kwamba ni ya leo itakuwa imefika inshallah. Watukufu Waislamu, kusudio ya hilqa hii au darsa hii ni kwamba tunakumbushana mema. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, la ta'murunna bil ma'ruf, enyi watu hamtoamrisha yaliyokuwa mema, bimaana mtakaa msiamrishe mambo mema, wala tanhauna 'anil munkari, na vile vile mukakaa msikatazane yale mambo maovu. Kila mmoja akawa yuko mbioni kutafuta dunia yake, kila mmoja akawa ameshughulika na ulimwengu na maisha mafupi azaila, yale ambayo kwamba anakwisha. Lau mwanadamu ataneemeka kwa neema ya furaha, lakini furaha hii ya duniani ina ukomo, itastop. Na lau mwanadamu atazungukwa na majanga, majanga haya kwenye ulimwengu wa dunia yana ukomo vile vile, atakatika. Sasa tuisikizeni hadithi hii ya Mtume kwanza, kabla nizungumze kusudio ya darsi hii. La ta'murunna bil ma'ruf, Mtume aliposema enyi watu hamtosimama kuamrisha mema, mtakaa kimya, mnyamaze, kila mmoja yuko bize. Huyu anaangalia mwenzangu ameweka vinubi na mimi naweka nyumba yangu vinubi, huyu napita kwa jirani ameweka tiles na mimi natafuta pesa niweke tiles, ikawa mambo ni haya tu. Wala tanhauna 'anil munkar, kisha msikatazane yale mambo ya munkarati, maovu. Au la yushikanna Allah, au Mwenyezi Mungu awapatilize biadhabin min indihi au iqaban min indihi, kwa mateso na adhabu inayotoka kwake Allah tabaraka wa taala. Fatad'unahu, kisha msimame mwenue mikono muombe Allah awaondolee matatizo, awaondolee ugumu wa uchumi, akuondoleeni magonjwa, aondoe ukame. Mwenue mikono muombe Allah juu yale majanga ambayo kwamba yamekuzungukeni. Fala yustajaba lakum, lakini musijibiwe jambo lolote. Leo ni mara nyingi kuulizwa ustadhi, hata jana naulizwa tukiwa ofisini kwetu, ustadhi, mimi ninaomba dua zangu nyingi, sioni majibu. Hili ni swali naulizwa, ya Rasul, sasa inakuwaje mpaka mtu ajibiwe? Mtume anatuambia mtakuwa nyie hamtoamrishana mema au kukatazana maovu, mkaacha kazi hii ya kuamrisha watu mema na mkaacha amali hii ya kukataza watu maovu, Mwenyezi Mungu atawaletea iqab, mateso kutoka kwake. Kisha fatad'unahu, Mtume anasema mtainua mikono muombe faraji, muombe sahali ya shida hizo. Fala yustajabu lakum, lakini mushkil ni kwamba hakutokuwa na jawabu lenu. Kwa hiyo hadithi hii inakuwa ni hadithi ya kwanza kuishikilia na kusema kwamba kusudio la darsi hili ambalo kwamba litakuwepo kile Jumatatu ndani ya Masjid Munawwara, kusudio ni kukumbushana mambo mema, na topic ambayo kwamba itakuwa tunazungumzia ndani ya siku hiyo ya Jumatatu kila wiki, tutakumbushana masail ma yataallaqu bil aqidati almuslima as-sahiha, mambo yanayofungamana na imani ya Muislamu iliyokuwa sahihi.
Tauhid, tunaposema iman tunasema la ilaha illa Allah. Hii la ilaha illa Allah leo imekuwa neno nyepesi sana kwetu, yaani neno la kawaida kabisa, ambapo neno hili Makureish walikuwa mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam wanaambiwa qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni tu la ilaha illa Allah mtapata kufaulu. Hii la ilaha illa Allah uzito wake ni nini? Hii ndio imani ya Muislamu ambayo anatakiwa kuifahamu vyema, ambapo la ilaha illa Allah hii Abu Jahal na wenzake walipoambiwa kwamba semeni la ilaha illa Allah mtafaulu, wakasema aja'ala al-alihatan ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Muhammad anataka kutuwekea sisi kwenye miungu wote tuliokuwa nao hawa Mungu mmoja, yaani tuache masanamu yetu yote hayo tuliokuwa nayo, tuache kuelekeza vichinjo vyetu kwa masanamu yetu, tuache kuomba mvua kwa sanamu fulani, tuache kuomba kizazi kwa Mungu fulani, tuache kuomba uchumi kwenye sanamu fulani, tumkusudie Mungu mmoja kila kitu. Inna hadha la shay'un ujab. Wakasema kwamba jambo hili ni jambo la kusikitisha la maajabu, haliwezekani. Hiyo ndio maana la ilaha illa Allah. Sasa tukizungumza masaili ya kina Abu Jahal na masanamu ni tofauti na shirki za kwetu kabisa. Ni vigumu kumpata Mwafrika ama watu jamii zetu eti kuna sanamu wameliweka pale fulani wanaliabudu, ni vigumu. Shirki ya kwetu ni gani ambayo inavunja imani yetu? Ndiyo kusudio ya darsa hili. Tunasema idha ahsana al-abd, idha ahsana ahadukum islama, pindi atakapotengeneza mmoja wenu Uislamu wake vizuri, bimaana Uislamu aliokuwa nao Muislamu akautengeneza vizuri, akauepusha na kila jambo la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, ima itakuwa ni hirizi, ima itakuwa talasimu, ima itakuwa ni pete za rohana subiani, ima itakuwa ni hazima yangu, ima vitu vyote hivi Muislamu akavipiga teke kando. Idha ahsana ahadukum islamahu, pindi atakapotengeneza mmoja wenu nyinyi Waislamu Uislamu wake, ikawa mtoto hapati usingizi usiku, analia, anakataa maziwa ya mama yake kunyonya, sio kwamba eti sasa sokotoe kitu afungwe. Mtume alayhi salatu wassalam anamuona mtoto analia, akamuuliza Aisha na wanawake waliokuwepo, hal istaraktumuhu min al-ain, je, huyu mumemfanyia ruqya ya jicho ya hasad? Mbona Mtume hakusema hebu katafuteni mvuje mara moja huyu afungwe nayo? Aliuliza, je, mumemfanyia ruqya ya kijicho? Bimaana ikiwa mtoto analia, Bonsan anayo, dawa ya joto anayo, hana joto, lakini anakataa kunyonya, analia hovyo, anashtuka usingizini, hiyo ni hasad. Ima iwe ni hasad, iwe ni hasad au ni kijicho ya mwanadamu au ya sheitani wa kijini. Kwa hiyo Mtume akasema idha ahsana ahadukum, pindi atakapofanya uzuri mmoja wenu, islamahu, uislamu wake, la ilaha illa Allah yake, tauhidi yake, imani yake akitengeneza vizuri, fa kullu hasanatin, kila jema, kila jema yaamaluha, ambalo muislamu huyu sasa atalitekeleza, yule alitengeneza uislamu vizuri, kila jema analotenda, tuktabu lahu biashri amthaliha, anaandikiwa ajiri na thawabu ya mema 10 mfano wake. Ikiwa Uislamu wangu ama wako utakuwa uko vizuri, Umefutwa tetesi zote za shirki, aqida imesimama pahali pake. Kila jema moja Muislamu huyo analolichuma anaandikiwa sawasawa na mema 10 mfano wake. Kisha akasema Mtume, ila sab'imiati dhif, zinapanda daraja na wema mpaka mara 700 kwa yule Muislamu ambaye atahakikisha imani yake iko safi kwa Allah tabaraka wa taala. Anaandikiwa jema lake moja kwa 10 mpaka mara ngapi? 700. Wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Aya hii, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabil, mfano wa yule mtu Muislamu wa kisawasawa anayetoa shilingi yake katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Tunapiga mfano wa imani hapa kwenye aya. Anatoa shilingi moja, yule Muislamu aliyetengeneza Uislamu wake vizuri akatoa shilingi yake moja, Allah anasema kamathali habba, hiyo shilingi yake moja ni mfano wa punje moja. Ambatat sab'a sanabil, punje moja iliyootesha mashuke ngapi? 7. Umebwaga tembe moja ya hindi kwenye ardhi, inatoa hindi moja linatoa mahindi mangapi? 7. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila hindi au shuke lina punje ngapi? 100. Wallahu yudhaifu liman yasha, Allah anamuongezea na kumkunjulia mtakaye. Wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kuongeza. Kwa hiyo hindi moja linatoa mahindi 7, kila hindi moja lina punje 100, 100 times 7, 700. Idha ahsana ahadukum islamahu, lakini atakapotengeneza mmoja wenu Uislamu wake vizuri, fakullu hasanatin ya'maluha, kila wema anaotekeleza, ima ni kusoma Qur'an, ima ni kuleta istighfar, ama ni kutoa sadaka, ama leo mimi naamka nafunga, ama ni kusali rakaa mbili za sunna, ibada yoyote, tuktabu lahu bi'ashri amthaliha, anaandikiwa yeye kwa mema 10 kwenye wema aliotekeleza mmoja, ila sab'imiati dhifi, na inapanda daraja hiyo mpaka mara 700. Lakini sharti Uislamu ukae vizuri. Wa kullu sayyi'atin, na kila uovu, kila kosa, ya'maluha, analolichuma na kulitekeleza, tuktabu lahu bimithliha, anaandikiwa kwa mfano wake. Ovu moja, dhambi moja, kosa moja, uzani mmoja. Inakuwaje leo pamoja kwa tuandikiwa moja, lakini hii moja inapita 10, hii moja inapita 700? Aina almushkila, tatizo linatokea wapi? Kwa tunapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafasi kubwa, ametaka wanadamu wote wa Kiislamu waingie janna, wote anataka wote waingie wapi? Peponi. Ndio sababu kwenye wema tunaandikiwa kwa 10 mpaka 700, kwenye uovu unaandikiwa moja, na hiyo moja ukisema astaghfirullah inafutwa hiyo moja, ukakumbuka ukarudi nyuma ukaleta istighfar, hiyo ovu moja Allah anaiondoa. Watukufu Islam, fadlu tauhid, ubora wa imani iliyo sahihi. Anasema mwanachuoni Ahmad An-Najm rahimahullah, litauhid fadlun adhim, kumpwekesha Allah kwenye ibada zake, la ilaha illa Allah ikawa safi, Uislamu ukawa umetengenea, fadhila zake ni kubwa mno. Kwanza ni msamaha wa dhambi, tauhid. Ule Uislamu ukishakuwa vizuri, Unapata msamaha hata bila astaghfirullah. Ile Uislamu ikiwa vizuri, zile dhambi ndogo ndogo zote zinapunguzwa bila kukaa chini kusema astaghfirullah. Ama zile zito mpaka ukae, dhambi kubwa mpaka ukae chini ulete istighfar. Ama zingine hizi ndogo ndogo Allah anazifuta kwa sababu ya kutengeneza imani yako vizuri. Allah anazifuta kwa sababu ya udhu mzuri. Allah anazifuta kwa sababu ya hatua za kuja msikitini. Allah anazifuta kwa sababu ya kutoa shilingi 10 au 20 sadaka popote msikitini ama hata njiani. Mtume anasema atakapokujieni mtu, labda mtu asimamisha njiani, bwana, mimi sijakula, hata kama chakula nunulie tu pale hotelini. Hapana, matapeli hawa. Mtume anasema la, ikiwa hauna nyamaza, useme hata neno moja. Kama hauna nyamaza, mwambie shekhe, siko vizuri. Na kama unacho lakini unahisi mtapeli, basi pia mjibu vizuri, kwa sababu hauwezi jua ule ni malaika anakujaribu. Kama hauna mwambie sina, na kama unacho lakini labda unaona dunia imeharibika, naweza kumsaidia mtu ambaye astahili, basi tafuta maneno mazuri. Huenda ni malaika min indillah anakujaribu, ni mtihani wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mwanachuoni huyu anasema litauhid, kwenye jambo zima la tauhid la Uislamu mzuri, Uislamu uliosafishwa juu ya masaili ya shirki, fadlun adhim, kuna fadhila kubwa, na tumeona kwenye hadithi ya Mtume ya kwamba wema mmoja anaotekeleza yule aliyetengeneza Uislamu wake vizuri analipwa kwa 10 mpaka mara ngapi? 700. Min fadlihi annahu la yuqbalu amalun wahid illa bih, miongoni mwa fadhila za imani sahihi za tauhid khalis, miongoni mwa fadhila zake ni kwamba matendo yoyote hayakubaliki mbele ya Allah mpaka hii imani. Matendo, sala, saum, zaka, haj, haiwezi kupita kwa Allah tabaraka wa taala illa bitauhid alkhalis, isipokuwa kwa tauhidi iliyokuwa safi. Ndugu mmoja akiitwa Abdallah akiwa chuo kikuu Madina, anasoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Kule wanafunzi wanapokwenda watu wa haji, wale wa Kenya wanapata watu wa Kenya kuwaambia mambo fulani, kukumbusha mambo ya hija na ya maana haji, wale wanafunzi wa jamia Madina. Sasa ndugu yangu huyu Abdallah, ikiwa ni mkazi wa Tiwi, tunaishi naye Likoni, anamuona bwana mmoja akichukua udhu msikitini, msikiti wa Mtume huyu, anatawadhi udhu. Wakati huo hakuna tena t-shirt wala kanzu wala mashati ya mikono mirefu, watu wa haji wote ni ihram. Mara mabega yako nje, mara kifua yako nje. Anampata ndugu huyu amefunga kitu huku mkononi, akamwendea polepole, akahisi huyu labda ni mjukuu mwenzetu. Kamwendea mpaka pale karibu na tawadha, akamuuliza watoka wapi? Kataja sehemu sitaki kutaja. Kisha akamwambia mimi naona kitu huku, ni kitu gani? Kasema nini? Sheikh anasema yule mzee wetu akajibu kwamba hivi nafikiria wajinga watakuacha upande ndege tu uende mpaka Maka ukafanya ibada urudi salama tu. Hili ndilo jibu alolipeana kwamba uweze acha ukaabiri ndege ukaenda mpaka ukafanya ibada ukarudi wapi? Na tukiliangalia hili, unapata leo dada zetu ambao wanasafiri kikazi, unasikia mtu kapagawa huko huko, mara anafuatwa usingizini, njoo toka haya, anaitwa nyumbani. Sasa masaili ya kijamii kama haya ni lazima tukumbushane kwamba huyu ndugu yetu katoa senti zake, Takriban 300,000 ama 400,000, inategemea gharama za wakati huo. Kaabiri mpaka afika alikofika, lakini kuna kitu gani huko? Kwa hiyo idha ahsana ahadukum madha islam, atakapotengeneza mmoja wenu uislamu wake vizuri, fakullu hasanatin ya'maluha, kila wema mmoja anaotekeleza, tuktabu lahu bi'ashri amthaliha ila 700 dhif, anaandikiwa yeye wema huu kwa wema mara 10 mpaka mara 700. Sasa Uislamu wa ndugu yetu huyu, sijui niseme ndugu yetu wala vipi, lakini niseme ndugu yetu, je, ule wema ataupata? Kwa sababu Uislamu hajautengeneza, hajakubali kwamba Allah anatosheleza kumlinda, hajakubali hiyo. Na tukiangalia maneno ya mwanachuoni Ahmad An-Najmi rahimahullah, litauhid fadlun adhim, ya kwamba tauhid ina fadhila kubwa. Min fadlihi, miongoni mwa fadhila za tauhid, annahu, ni kwamba la yuqbalu amalun wahid, hakuna tendo lolote hata moja linalokubaliwa mbele ya Allah illa bihi, isipokuwa kwa nini? Kwa tauhid. Bimaana hija ya huyu ndugu na sala zake zero. Tukimalizia na maneno ya mwanachuoni Saleh Al-Fauzan rahimahullah, mufti wa Saudi huyo, anasema al-aqidatu salima, imani iliyosalimika, imani iliyosalimika, Uislamu uliosalimika juu ya magonjwa ya shirki, tahmilu almuslim, inambeba Muislamu hiyo imani, ila amalun salih, kumpelekea kwenye kutekeleza matendo mema, watuwajihuhu, na imani hiyo inamsukuma na kumwelekeza ila af'alin mamduha, kwenye matendo yenye sifa njema. Imani iliyosalimika, Uislamu mzuri unamsupport mtu kutekeleza maamrisho ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo zaidi unavyozidisha kusafisha imani yako, ndipo zaidi unapata wepesi wa kumtii Allah. Yale majambo ya Mungu ukiyasikia yanakuwa mepesi kuyatekeleza, yaani ni wepesi, sema ndio tumekubali. Lakini ikiwa hii imani na mushkil, utasema hajapatikana huyu bwana, fanya mchezo nini? Hajapatikana. Darsi hili tukizungumzia masaili ya tauhid, nikiwa Masjid Jami Kwale kile Jumanne salatu dhuhur, baada dhuhur, bwana mmoja katika wale wasimamizi wa msikiti alinifuata baadaye, naambia ustadhi, bwana mimi naitwa na mama fulani, akanambia huyo mwalimu wenu hajapatikana, ndio maana azungumza kumaliza. Nikaletewa ujumbe huu juzi Alhamis ya juzi, nikiwa Markaz Diani Ukunda, kwenye meza natoa dars la tauhid na imani, nikaletewa chupa mineral water ndogo ya half liter, ikawekwa juu ya meza pale kama kawaida ya dars. Nikafungua ile stika ya juu, kisha nikafungua funiko, afu nikaifunga nikaiweka, sikuinywa. Nikatoa dars takriban nisfu saa, kama dakika 30. Yale maji sikuyanywa, na recording za kwenye channel yetu zipo. Na tazama chupa ya maji iko hafu, ile chupa iko nusu kwa nusu katikati. Nikaitazama nasema hii leo ni kali. Nikaitazama chupa, nani nimekunywa maji, mfuniko nimefungua nikafunga, nikaregesha pale juu ya meza, nasema nikisikunywa maji nitakunywa. Nikapata chupa hii iko hafu, nikasema labda yamwagikana huko chini. Nikainua chupa nikaangalia kwenye ile meza pakavu, nikaifinya ili nione kama atadonda, hakuna kitu kinadonda. Nikairegesha, nikasoma dua a'udhu bikalimati llahi tamat thalatha mara, mara tatu. Kisha kuna mzee wangu mmoja kama shekhe, nikamuuliza, Nyote mmeiona, nikafungua stika ya chupa hii nikaiweka hapo, ikiwa nimeifunga vile vile, lakini chupa iko half, iko nusu, nimekuja hapa ikiwa kamili, na haya maji hajamwagika juu ya meza hapa, angalieni. Wallahu musta'an. Kwa hiyo tunapozungumzia masail ya tauhid ya aqida, ni kwa sababu tunakumbushana wema, tufanze ibada ambazo zitaleta manufaa kwetu sisi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hadithul Qudus, nikimalizia na dakika zetu ziko karibu kufika mwisho wa hadithi, Mtume anasema katika hadithul Qudus, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika haya matendo mema yote ni amali zenu. Allah hana faida yoyote hapo. Allah hafaidiki na chochote. Ukiswali vizuri, ukifunga vizuri, ni jaza yako mwenyewe. Ukitengeneza imani yako vizuri, malipo ni yako mwenyewe. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayepata khair mbele ya Allah tabaraka wa taala na mshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalika, na yule atakayepata kinyume cha huo wema aliochuma, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu mtu ila nini? Nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu Suratul Ghashiya anamwambia Mtume, hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasli naran hamiya. Hizo aya. Je, imekujia Muhammad habari ya machafuko ya Kiyama? Kutakuja ghasia kubwa siku ya Kiyama, fujo nzito itakuwa. Wujuhun yawmaidhin khashi'a, siku hiyo nyuso zitakuwa zimejawa na hofu, zinanyenyekea. Kila mmoja, hakuna tena mbabe pale, hakuna tena jasiri pale, hakuna tena superpower pale, kila mmoja ame cool down kwa Allah tabaraka wa taala. Amilatun nasiba, na nyuso hizo zitakuwa zimetenda mambo mengi, zina mafungu na mafungu ya matendo kweli kweli. Lakini pamoja na mambo yote hayo, anasema tasla naran hamia, zitakoga kwenye moto mkali. Kwa sababu gani? Zina matendo kisha zingie motoni. Kwa sababu haya matendo yanahitajia imani sahihi, ndio yawe na natija mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, dakika zetu zimefika nusu saa. Leo ikiwa ni siku ya kwanza, tunakumbushana ya kwamba Ijumaa tatu baada ya salatu maghrib insha Allah tutakuwa na darsa ambalo tutakuwa tunakumbushana masail yanayofungamana na imani ya Muislamu, tauhid al-khalis, tuifahamu shirki ni ipi na imani inayohitajika kwa Muislamu ni gani. Hilo ndio kusudio letu. Tutazungumza kile ambacho Allah ametuwafikia kwa kadri ya fahamu zetu, kwa sababu unaweza zungumza hadithi kwa upeo unaofahamu wewe na akaja mwingine akaizungumza kwa upeo Allah alomjalia. Kwa hiyo tutazungumza kwa taufiki ya Allah, kile atakachotuwafikia Allah tabaraka wa taala tutafikisha. Tutakapoelekeza famin Allah, tutakapopatia itakuwa ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Tutakapokosea itakuwa ni sheitani na ndimi zetu. Mwenyezi Mungu tunamuomba tuwafikie la kheri na atupe afya ili tupate kumwabudu, na atuelekeze zaidi kwenye njia iliyonyooka, atufahamishe kwa kila ambalo kwamba tunalisikia na kulisoma, atunufaishe kwa ibada zetu ambazo kwamba tunazitekeleza. Allah, tunakuomba tufanye wepesi kwenye maisha haya ya dunia, utuponyeshee wagonjwa wetu, uwape afya.